Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, bingwa wa WBO Africa Hassan Mwakinyo ameweza kumjibu Twaha Kassim Kiduku baada ya Kiduku kutoa ufafanuzi namna ambavyo ugomvi wao yeye na Hassan Mwakinyo ulikotokea. Twaha Kiduku aliweza kueleza historia fupi namna ambavyo waliweza kujuana yeye na Hassan Mwakinyo, mahusiano yao ya awali kabisa, jinsi ambavyo walikuwa wanaishi hasasa katika mchezo wa masumbwi na sehemu gani ambayo waliweza kupishana. Kwenye maelezo ya Twaha Kassim Kiduku ameweka wazi kwamba sehemu ambayo walikuwa wamepishana kwa sababu Hassan Mwakinyo alikuwa mnafiki, na unafiki ambao aliufanya Hassan Mwakinyo ilikuwa kwenye pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia kutoka nchi za nje. Lakini pia Twaha Kassim Kiduku naye alikuwa mmoja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kupanda ulingoni kusindikiza usiku ule wa Hassan Mwakinyo, pambano ambalo lilipigwa uwanja wa Taifa pale shamba la Bibi. Wakati lile pambano linaenda na linatamatika, Hassan Mwakinyo alimfuata Twaha Kassim Kiduku akamwambia, "Ya bwana, nataka upigane na Dullah Mbabe." Twaha Kiduku akakubali kauli ya Hassan Mwakinyo kupigana na Dullah Mbabe, na mwisho wa siku akawa ametangaza kwamba anamtaka Dullah Mbabe. Lakini pia alishangaa kuona Hassan Mwakinyo amemfuata pia Dullah Mbabe, naye akamwambia nataka umpige mtoto wa Morogoro Twaha Kassim Kiduku. Na Mbabe pia akajitokeza akasema anamtaka Twaha Kiduku. Kwa hiyo lile pambano la Twaha Kassim Kiduku na Dullah Mbabe ambalo lilifanikiwa kufanyika mwaka 2021 lilikuwa limechochewa kwa kiasi kikubwa na Hassan Mwakinyo. Yes, sasa Kiduku akapenyezewa maneno na Washakunaku, wakamwambia kwamba bwana Hassan Mwakinyo ameenda kwa Dullah Mbabe, amemwambia apigane na wewe na ametamani sana kuona Dullah Mbabe akikuchapa. Hapo ndipo Twaha Kassim Kiduku anasema aliona kwamba Hassan Mwakinyo sio rafiki, kwa sababu awali alikuwa anazungumza kama rafiki, lakini mwisho wa siku akaenda kuzungumza na Dullah Mbabe, kwa hiyo akaona kuna unafiki ndani yake. Kwa hiyo chanzo kikawa kimeanzia hapo. Kwa hiyo baada ya kueleza mambo hayo akaweka kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaapa kusema kwamba hataongea tena, anachotaka Hassan Mwakinyo na yeye wasaini ili pambano lipigwe, na pambano hili Twaha Kiduku amependekeza lipigwe Tanga kwa kina Hassan Mwakinyo ili ampige mdigo nyumbani kwao. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuisikia kwa uzuri hiyo hayo maelezo ya Twaha Kassim Kiduku alivyofafanua namna ambavyo utofauti wao ulikoanzia, Hassan Mwakinyo akarudi kupitia ukurasa wake wa Instagram akamjibu akasema kwamba hata nashangaa unawezaje kumuongelea mlume wa ndago kutoka pwani uko kifua wazi, umechora piko kifua mpaka kiuno. Anyway, ngoja niache. Akawa ameweza kuweka emoji ya kusema kwamba amesalenda kwa kile ambacho alikizungumza Twaha Kassim Kiduku. Na hiyo clip ya Twaha Kassim Kiduku aliweza kuzungumza akiwa anaonekana yuko nyumbani kwake amepumzika kwenye makochi, huenda pia kutokana na changamoto ya joto, basi Twaha Kiduku alikuwa amevua shati akawa amejirekodi akizungumza ufafanuzi namna ambavyo ugomvi wao yeye na Hassan Mwakinyo ulikotokea. Na Hassan Mwakinyo baada ya kuiona hiyo ndo akasema kwamba anamshangaa kuona anaongea na mrume ndago, yani kidume cha mbegu, akiwa kifua wazi. Manake Twaha Kassim Kiduku anamuongelea Hassan Mwakinyo akiwa kifua wazi, alafu mwanaume mwenyewe anayemuongelea ni mtu wa pwani. Kwa hiyo akawa ameweza kuweka kibwagizo kama hicho, Hassan Mwakinyo akiweza kumjibu Twaha Kassim Kiduku kwa ule ufafanuzi ambao aliweza kutoa. Alijitokeza moja kati ya shabiki mkubwa sana kwa sasa kwa Hassan Mwakinyo, lakini pia ni bondia Shabani Kaoneka. Yeye kwa upande wake akawa amecomment akasema kwamba homeboy yule mmoja mwenye kichwa kikubwa kuliko makalio niachie mimi. Kameweza kucomment kitu kama hicho, watu wakawa wamehisi labda Karim Mandonga, kwa sababu mara ya kwanza Shabani Kaoneka na Karim Mandonga mtukazi, Shabani Kaoneka alimtandika vya kutosha Karim Mandonga mtukazi, lakini pia ndio pambano ambalo liliweza kumsogeza sehemu moja ama nyingine Karim Mandonga mtukazi. Alijitokeza Godfrey Kaju akasema Hassan Mwakinyo Timolo hatukuwezi kwa maneno, mwanaume katoa neno la kiume yuko tayari nao, eti ngoja tuyaache, unatishia kujamba yatakukuta mashuzi. Akawa ameweza kucomment namna hiyo. Lakini akajitokeza Amina akasema atia saini mpigane, tumeshachoka maneno yenu. Mzee wa Banga akasema anachokupendea Mdigo unawapiga kwa mdomo na ulingoni, hongera sana champion. Christ Sender anasema watambe pande zao pande zako hawatambe champion, akaonesha emoji ya moto kwelikweli. Mwingine akajitokeza akasema Nunu akajitokeza akasema ngumi nyingi maneno mengi alafu kuvaa kwingi.
Akawa ameonyesha emoji ya moto namna hiyo. Kwa hiyo hili ndio jibu la kwanza baada ya Twaha Kassim Kiduku kuweza kutolea ufafanuzi namna ambavyo aliweza kujuana na Hassan Mwakinyo na jinsi ambavyo walikuwa marafiki hapo awali, na mwisho wa siku wakawa wametofautiana kwa sababu Twaha Kassim Kiduku yeye aliona kuna unafiki kati yake yeye na Hassan Mwakinyo. Yes, jibu la Hassan Mwakinyo ndio hilo hapo. Kwa upande wako wewe ulikuwa na maoni gani? Tukutane hapo kwenye comment. Lakini pia kwa hiki ambacho kinaendelea, unaamini kwamba pambano hili litakuwepo au zitabaki tu maneno? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.